Boss, toka. Nadhani ameenda. Boss, boss. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Lakini ile pickup ya red imeniharibia. Imezuia Waluke na nani na Mwambu.
Hey, Biret! Toka bana. Ba, changamka.
Hakuna kazi nasi. Pesa na Irene na wewe. Kevo aende. Wewe ubaki kwa sababu walikuwa wanakaa ni wili. Ubaki. No, mimi niko sawa. Wacha ikuwe hivyo. Nani aende? Kevo aende na nani? Na Ndumi. Kama
Okay, muulize kama Kevo atataka kubaki ama tuache na yeye kesho. So, kulala wapi? Eldoret.
Hata Bungoma ama Webuye ni sawa.
Ambia Breta asonge mbele.
Walisimama mbali.
Sana. Boss, naomba ukae chini tafadhali. Walai, naomba ukae chini. Ngoja mimi sitaki chini.
Huyo kijana amekuwa kiburi, amesukuma pale akasema wachana na mimi. Amewezwa.
Bana. Grace anafanya nini? Lakini unajua sasa amezubaa. Oi boss. Songa. Direct. Wacha Kevo abaki hapa apige kazi za ground. Mimi nibaki live.
Wacha ni release Ndung'u aende.
Wapi?
Aende Nairobi. Gari iko safe.
Wacha tu atoke. Sasa
Gari iko safe. Mike ako hapa, nani Beresha ako hapa.
lakini mimi sitaki kukaa na hao watu.
Atakuja kwangu.
Unataka Sabina aende ama abaki?
Aende.
Ama abaki?
Waende.
Boss. Unajua bro baba. Wewe Birek. Oi! Mtaanguka bana. Kaeni chini. Kaa chini bana boss. Mtaanguka bana. Ambia mtu ache kusimama. Huyo. Boss, mtaanguka. Geuza. Hii. Geuza hivi. Boss, inama kidogo kabisa. Nataka ukae chini kabisa. Kaa chini kabisa. Nataka ukae chini. Boss, kaa chini, nataka kugeuka.
Nikae hivi.
Mark, katikati anaenda wapi?
Ashapewa.
Weka mkuya mulembe, mulembe swa, mulembe te, muli moyo, mwasangalile khubona baba we Roma, khubona ekwena ya mulusiba, murio muno. Hii gari mtaondoka hapa, nataka watu wakuje karibu, mtapitisha gari yenu, tunataka watu wakaribie. Wale wa nyuma hawezi kuniona, kwa hivyo hiyo gari pita, muende mpaka kule. Hii ya maruni hii, Faruk, toa hiyo hii kuje huko, wananchi wakaribie. Semoja mwime simbi.
Haya, wale wako nyuma, hiyo gari ingine isonge hapa, hiyo gari ikae hapo. Kuna watu kule nyuma wakuje huko mbele kwanza. Haya, sasa gari ingine isikuje, watu wakuje kule chini. Haya, pitisheni hii. Obama acha kuja asimame hapa, ndio ataongelea hapa. Obama, wewe umekuwa mdosi, waje hiyo gari iondoke hapa. Obama, simama kwanza hapo, simama hapo kwanza. Obama, enda kwa hii gari yangu ya black hii KCM. Wewe unakaa kwa gari ya mjumbe, ndio? Wale watu, kuna watu kule nyuma bado wanakuja. Watu ile muziki, watu wa dance kidogo kwanza. Weka ile muziki, weka ile muziki DJ, weka ile muziki. Basi wacha ile itoke. Wale watu wako bandu beka mkuwe mulembe, mulembe swa, mulembe te, mwasangale khubona weta, mwasangale khubona etimu ya Kenya Kwanza. Enyewe bandu ba Kenya Kwanza muli Azimio. Nione Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya.
Mkuu Senator Cleophas Malala. Haya, mimi leo nimekuja hapa Bungoma Kamukuywa kwa sababu jana Nikiwa kule Kakamega nilisikia ati hapa Bungoma, ambia mama ngoje kidogo bana.
Wewe sema, wewe hiyo gari ya Catherine isimame hapo, usikuje kwa raia huku ndani. Ama kama mnapita mpite muende kule nyuma huko. Msonge hapo sasa. Si ndio? Wakae hapo, si ndio? Wakati wanasema Mama Catherine akae hapo asonge mbele kusumbua raia, kusumbua raia, kusumbua raia. Sasa itaendelea.
Asante sana. Mimi jana nikiwa kule Kakamega nilisikia mzee fulani ati anakuja hapa Bungoma, ati anasema kwamba watu wa Bungoma mko nyuma ya Raila. Hiyo ni ukweli? Lakini mimi niliona kwa TV hiyo jana ati wanasema nyinyi watu wa Bungoma mko kwa Raila. Ni ukweli? Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Hebu tuone watu wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Na mimi leo nimesema kama kijana kwamba mimi na Mheshimiwa Didmus tumesema tunaenda kunyorosha hawa mabroka ambao wanatembeza Raila hapa mkoa wa Magharibi. Mimi jana nimeona wale watu ambao wamekuwa wakitembeza Raila. Ukiangalia watu wa Luhya ambao wako Kenya Kwanza wote wanasimama kura. Ukiangalia Didmus anasimama kura, Weta anasimama kura, Musalia anasimama kura, Obama anasimama kura. Ukiangalia wale ambao wamesimama na Raila na wako kwa Azimio na ni Waluhya, wote hawasimami kura. Ukiangalia Atwoli asimami kura, Oparanya asimami kura, Jirongo asimami kura. Ni Wangamati peke yake, lakini yeye ameanguka asubuhi mapema. Sasa mimi ningependa kuwaomba tafadhali msimame na Weta, Mudavadi na Ruto. Mtasimama na yeye. Na mwisho kabisa, sisi kama vijana, ningependa tafadhali mtu yoyote ambaye anafikiria kusimama kura kupinga huyu Didmus, huyo mtu anapoteza wakati kabisa bana. Mimi nataka msimame na huyu Didmus Barasa bana. Mtasimama na yeye? Hebu nione watu wa Didmus Barasa. Hey, wewe Didmus, mimi nadhanianga wewe ni mtu mkonde bure, kumbe wewe ni mtu ya maana bana. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. God bless you.
Tuko na wajumbe wengi ambao wote wataongea. Tuko na Mama Catherine Mwambilianga hako hapo. Tuko na Mwambu Mabonga. Agoi yako hapa. Nataka niongee kwa dakika moja alafu nipatie Weta akaribisha hao wote. Siko namna hiyo? Vandu ve Kamukuywa mulembe. Mulembe swa. Mulimoyo. Nione salamu ya Kenya Kwanza kwanza kuconfirm. Jana mtu wa vitendawili alikuwa amepanga kukuja hapa. Lakini watu wa intelligence wakamwambia watu ya Kamukuywa hawana haja na vitendawili, akapindua akaenda huko Kimilili, akanikuta niko huko nikamnyorosha. Lakini nyinyi mkipima huyu Raila na huyu William Ruto ambaye ameungana na Weta na Musalia Mudavadi, mtu ya vitendawili atatushinda kweli? Baluti Ramakacha waena. Otere Makacha waena. Jambo ya pili, mimi kwa kazi yote ambayo nimefanya, iko mwanaume mmoja ako na sura na fanana kama ya mama, anatembea na maringo, anende kama haliro, alenganga aeranganga alikwesule bali Eugene Wamalwa ni aliyapanga bali isenjengo kumwezi kwa munane akanyale na mahakwe, ataweza ama atashindwa? Mimi naambia wewe Eugene Wamalwa, uachane na mimi. Mimi ni kijana mdogo, wakati nimezaliwa wewe ulikuwa waziri wa serikali hii ya Kenya, lakini kwa maendeleo ambayo nimefanya, ukichukua hii kichwa yangu upatie Eugene Wamalwa, anakuwa mwenda wazimu sababu ya akili nyingi ambayo mimi niko nayo. Harambee! Harambee! Mimi nimesikia ati kuna wanaume huko nje wanapanga ati kuibia timu ya Kenya Kwanza kura. Kama.
Na wewe ni mwanaume unakuja kuiba kura hapa Kimilili, yale maembe ambayo unatembea nayo katikati ya miguu, tutafunga mawe hapo na ufanye frog jump kama umeshika masikio yako. Jaribu kukuja hapa Kimilili uone, si ndio? Ni watu ya Kenya Kwanza, mtapigia Kenya Kwanza kura kuanzia kwa MCA mpaka kwa mjumbe mpaka kwa senator mpaka kwa governor mpaka kwa rais. Nione wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Asanteni sana, wacha nipatie Weta atakaribisha wajumbe wote akiwemo Oscar Sudi.
Haya, harambee! Mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kenya Kwanza, nikisema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Sawa sawa. Kazi ni kazi. Weka mukuywa luno murureza ne banuna murio muno. Manyile Kamukuywa mwakhukosya nekhwichano khubechanga busa sawa sawa. Khwechilano nende basiasa nibo Didmus yabolile, na tuko pia na wabunge wawili hapa kwa gari yangu, Oscar Sudi wa Kapsaret na Kawanjiku wa Kiambaa, watakuja kuongea. Wacha niongea, alafu nitawapa wote nafasi wataongea. Hapa Kamukuywa, jambo la kwanza ni kuwaletea salamu za kijana yetu Spika Ken Makelo Lusaka. Spika ako nje ya nchi, ako Uturuki, lakini niliongea na yeye na akasema watu wa Kamukuywa enywe nibo mumusala, enywe nibo mumukhusia, ali luno lwe lusiba lwewe. Tuko na yeye na tarehe 11 tuko na rali ya kuzindua kampeni yake ya kurudi kama gavana wetu Bungoma Posta Grounds. Wangapi wanasema Wangamati aende nyumbani na Lusaka aingie? Jambo langu la pili ni kuwarai ndugu zetu. Mnajua sisi kama jamii ya Western tulitembea na mzee wa kitendawili, mzee anaitwa Raila Odinga. Hata tumepiga mkutano na yeye hapa T Junction, tukisema kwanza tulikuwa CORD, tukakuja tukakuwa NASA, tukisema NASA hawa, NASA Uhuru, tukasema NASA Ruto. Kumbe Uhuru na Ruto wanapita kando, wananasa Raila mwenyewe. Sasa mzee amenaswa, amewekwa kwa cage. Na sisi tunawaambia ndugu zangu, mimi na Musalia tulisema Musalia akienda peke yake hatafika popote. Mimi nikienda peke yangu sitafika popote. Ruto akienda peke yake hatafua dafu. Na tukaona yule alternative ni mtu mkora mwenye ametulaghai, mwenye ametupiga teke, mwenye ametudanganya. Tulitembea na yeye, hana asante, hana shukurani, hana heshima kwa watu. Tukaketi tukasema vyama vyetu ya Ford Kenya na UDA na ANC tuungane. Tulifanya makosa? Wangapi wanasema ni sawa tuungane? Ya pili, tukasema tunaungana kwa nini? Kwa sababu tunataka kushughulika na maisha ya mwananchi wa kawaida. Tunataka kuhakikisha uchumi ya Kenya haiwezi kukwama Nairobi. Mabilionea wachache wanakula pesa na wananchi huko nyumbani wanapiga miayo, wanahangaika, wanavumilia kuwa Wakenya na wengine kule wamejivunia kuwa Wakenya. Tukasema tukuje pamoja, tuungane na tuchukue serikali. Na tumezunguka Kenya. Leo nimekuja hapa kwa sababu wenzangu wako nje. Ruto ako Marekani na Musalia kwa kazi ya Kenya Kwanza.
Na Weta amebaki nyumbani kulinda boma. Tumetembea Kisii, tumekuwa Trans Nzoia, tumekuwa Kakamega, leo tuko hapa Bungoma, kesho tuko Narok, kesho kutwa tuko Kwale. Weta anazungusha gurudumu mpaka wenzangu warudi ndio tuendelee pamoja. Na nataka kuambia ndugu zangu, kule mbele iko sawa, mbele iko sawa. Tumezunguka mlima Kenya, kule ndio kura mingi. Tumeenda Embu, tumeenda Tharaka Nithi, tumeenda Meru, tumeenda Nyeri, tumeenda Kirinyaga, tumeenda Kiambu, tumeenda Murang'a, tumeenda Laikipia, tumeenda Nyandarua, tumeenda Nakuru. Hii yote ni ngome ya jamii ya Mlima Kenya. Wote wanasema Kenya Kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi kama jamii namba 2 katika Kenya, tukiungana tutembee pamoja, na tumeshikana na ndugu zetu jirani hapa. Tumetembea kule Nyanza, Wakisii wako Kenya Kwanza. Tumetembea kule Turkana, wako Kenya Kwanza. Tumeenda North Eastern, wako Kenya Kwanza. Bandu base bwami khwabukule. Bubwami khwabukule. Malanga khokukenda khubela khwenya kamani kanywe kakhuyete khurere manufaa. Kwa sababu saa hizi ukiangalia bei ya mbolea peke yake, sasa bei ya mbolea ni shilingi 6,700 kwa mfuko. Mwananchi wa kawaida hawezi. Huyo mzee wa kitendawili alikuwa hapa Kakamega juzi, akasema anaenda kuteremsha bei itoke 6,000 irudi 3,000. Jana amekuwa Bungoma, amezungumza mambo haieleweki, hata hakutaja mambo ya mbolea, na wakulima wanaumia. Kwa Western wakiongozwa na Oparanya na mzee wa minyororo anaitwa Atwoli na gavana wa Ngamata ambaye anaenda nyumbani na Eugene Wamalwa, hao wote muambie ng'oo, kura yetu iko Kenya Kwanza. Iko wapi Kenya Kwanza? Kwa sababu bandu base mukhebulila efwene khukenda nomunyolo Eugene kema khukamukuywa khuno ali Wetang'ula achile wa Raila ali bacha khumupali kumaliko na mesusi sekabola aryo nonese ndurayo neniyekelayo mulirevanga kitimu liwanyoe buyumbu kayukhane bikhumbu yesi kachileyo khakhulole, lakini vile tunajua hii kolabo yetu ya Musalia, Weta na Chief Hustler Ruto, hakuna mtu anaweza kutushinda. Huyo mzee amekwisha, watu yangu, amekwisha, akikaa ni kulala tu. Sisi tunajua vile tutaenda hii mbio, kama ni mita 100, hata akiweka at 80 na sisi tuanze kwa line, tutamaliza mbele yake. Na ile lazima mfanye, ndugu zangu, kila mmoja wenu ahakikishe tarehe 9 mwezi wa 8 munapiga kura, na hii kura munapigia Kenya Kwanza, tukiwa na Ruto na Musalia na Weta na jamii zote zenye nimemwahesabia. Rigathi Gachagua yuko pale, Aden Duale yuko pale, akina Sudi wako hapa, Kindiki yuko pale, wote kina Hassan Omar wako pale. Tumeshika Kenya tata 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 tata, na tutahakikisha munapata manufaa. Jambo la nne, kwa nini tunataka kuleta serikali mpya? Serikali ya Uhuru Kenyatta ilichukua hatamu ya uongozi wakati mzee Kibaki alistaafu, tukiwa na public debt, deni likiwa trilioni 1 na bilioni 800. Tulipomaliza muhula wa kwanza wa Uhuru tulikuwa tumefikisha trilioni 4 na bilioni 700. Sasa imefika trilioni 11 na bilioni 700. Vile tulivyo hapa, Kila mmoja wetu aliyoko hapa ana deni kwa kichwa yake ya shilingi 255,000. Hiyo ndiyo kwa sababu gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei hata ya sabuni imepanda, bei ya kiberiti imepanda. Na wale wanaketi kule hawaelewi mwananchi wa kawaida hapa chini anaishi namna gani. Sisi tukiingia kama serikali ya awamu ya tano, tunataka kutenga pesa ya serikali kwanza kwa mambo ya afya. Kila mmoja wetu Kenya mzima atanunuliwa kadi ya NHIF na serikali, ili ukiwa mgonjwa unaenda matibabu bila shida. Efwenga khuliano bandu befwe bakhongo bano bamenya busa chiarambe chebulwale chekamasika chebulwale chekamasika. Buli mundu acha khuba nende kadi ya NHIF kama bima ya kitaifa. Tukishika serikali katika bajeti yetu, tunataka kuweka pesa ya mwananchi wa biashara ya kawaida. Kila mwaka tutaweka bilioni 100 hapa Kamukuywa. Hata mama Pima akitaka kuchukua shilingi 5,000 aongeze biashara yake, ataenda kuchukua. Mama duka atachukua. Hata rafiki yangu Linet mwenye anauzanga machungwa hapa atachukua, na wale wengine wote. Nyinyi vijana wa bodaboda, leo hii kijana akienda kwa duka ya muhindi kule Bungoma na anunue pikipiki ya shilingi 100,000, by the time you finish paying umelipa 250,000. Kweli rongo? Wafanyabiashara wa kawaida wako kwa Fuliza, wako kwa Shylock. Hata ukitaka kumtumia mtu shilingi 500 anakwambia hapana, usitume kwa hii namba, tuma kwa hii ingine, kwa sababu iko na Fuliza. Kweli rongo? Na hiyo Fuliza ni pesa inakulwa na wadosi kule Nairobi. Tutaondoa hiyo madeni ya Fuliza na ya Shylock, tutaleta pesa mpaka kwa ward. Kama ni hapa Kamukuywa ward, ule MCA wenu ndiye atamanage hiyo fund kusaidia kila mtu kupata mkopo, na hiyo ni mikopo mtapata bila kuongezewa riba yoyote. Jambo lingine hapa mkoa wa Magharibi, munajua kuna barabara zinatakana kutengenezwa ambazo hazikutengenezwa. Iko barabara hapa ya Misikhu mpaka Brigidia imekwama. Hii barabara ya kwenda Kapsokwony mpaka na Mwela mpaka Chepkube imekwama. Kuna barabara inatoka Tarbo inapitia Sikhendu kupitia Naitiri mpaka Endebess imekwama. Hiyo yote tutarekebisha, tuhakikishe ya kwamba mambo inakuwa sawa. Hapa Bungoma, wacha niwaulize ndugu zangu, wakati tulichagua gavana Wangamati alisema yafuatayo: kwa siku 100 atakuwa amerudisha Pan Paper. Alirudisha. Kwa siku 100 atajenga kiwanda cha unga hapa Tongaren, amejenga. Kwa siku 100 atakuwa amefufua Malaba Malakisi jina, amefufua. Kwa siku 100 atakuwa amejenga Industrial Park Webuye, amejenga. Kwa siku 100 Kitinda Dairy itakuwa imefufuka, amefufua. Ndio tunamwambia tarehe 9 mwezi wa 8 Wangamati PO Box nyumbani, alafu Lusaka anaingia awafanyie kazi. Wangapi wanaunga mkono Lusaka? Nikimalizia ili wenzangu waongee, vandu befwe efwe khwahambile sipana, baluli sipana silima obakho neeyo namwe wabakho nende lichoki namwe mbako namwe kumunyololo namwe sitorobo namwe sisekei. Ewe nousanga busa chabene bolimila buli mundu uli wamala oli sesi ndimilekho nebakhubolela bali chabimbile kamakosi khachiwulukhe. Nono efwe mu Kenya Kwanza khuli nende sipana nende omwami William Samoei Ruto nende Mudavadi nende Weta khulinda masilahi kenywe.
None enywe bandu base tarehe 9 omundu akhenyokha sibuyi mayi namwe papa mala otofwana oche upila omusakhulu we khunyanja yekura tawe. Omusakhulu we khwamupila chikura chitosya nelilikobi khwarunga nende interest. Sesilio niyo akhudaya lundi tawe. Na wale wanasumbuka nao akina Eugene na wengine wataangukia patupu. Khendekhelano bandu base ne musaya khusimane ekwena isikanga lusiba lwayo nefwe Bungoma ino niyo lusiba lwefwe, Western niyo lusiba lwefwe, nekhukenda khukenda ne kamani kenywe, nekhwimba khwimba lwimbo lwenywe mulema nafwe. Wangapi wanasema tutakuwa kwa Kenya Kwanza? Sasa wacha nianze kuwaita wenzangu nao pia waongee kwa ufupi ufupi, kwa sababu tuko wengi, ili kila mmoja wetu atasikizwa. Nitaanza na wabunge. Nimupe mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga.
Asante. Harambee! Muloma muli Kenya Kwanza, harambee! Asante. Leo tuko hapa kwa ajili Kenya mzima imekubali muungano huu wa Kenya Kwanza. Vile Omwami Wetangula amewaelezea ya kwamba kule Mount Kenya yote kwa ujumla imekubali ya kwamba kura zao zote wanaenda kumupa Chief Hustler William Ruto. Na hii serikali ni serikali ya mtu wa chini. Munisikize vizuri vijana. 1963 tukipata uongozi, Mzee Jaramogi Oginga Odinga, Mzee Jomo Kenyatta, Moi, wao ndio waliketi wakapanga vile wanaenda kulinda na kuongoza hii taifa la Kenya. Baada ya miaka 58, leo hivi tena watoto wao watatu wamekutana. Mtoto wa Jaramogi Raila Odinga, mtoto wa Moi Gideon Moi, na mtoto wa Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Wameona mtoto wa maskini hana maana. Wamekutana na wakasema ya kwamba mmoja wao tena aendelee kutuongoza. Ukiwauliza sera zao ni kulinda mali yao. Sisi tumesema pia mtoto ya maskini ni mtoto. Na wakati huu kwa kauli moja, wale maskini ndio wengi. Kwa maana hata Fuliza ile uko nayo kwa simu yako inaenda kwa benki yao. And August 9th this year, all Kenyans are going to stop them. Ya kwamba wakati umefika, kwa kauli moja, wale walio chini pia Mungu amewainua na wanaweza kuongoza hii taifa. Likhuwa lya khabili Babukusu nenya mbabolele. Vijana muli anano nenya murekeresi. Mwawulile. Omunyolo yino omundu mumayanu niye. Mala kumwaka kuno kwesikhebo mwawulile. Babukusu balomanga balutere macha waye. Mala baloma bamala ta. Nomanya omanyile khuwoya amanyile ne khusekeya. Omwana okhakona musimba nga kwesule ino samanyile sikula kusile sichwisi tawe. Omwene oyikila akenda khuno nanani abandu mwawulile. Nomulola opara oli khacha ebweni, opara oli khayukha enyuma. Yani omulola afwana ngenywa mafura. Mala kasima bisene byolile byechikura. Nacha foma sisyama alamala ka bamalana nechikura nakusya byama ebyo nelundi akhuli khayukha khuno khubeya bandu befwe. Babandu bebungoma bandu bakamukuywa. Babukusu bere khwakhatamba sisyayo. Abere khubukula engokho khwalola munda. Khabonakho omubukusu kalola eng'eni munda tawe. Khubela eng'eni seli ne kamala tawe.
Nono munyolo ino efwe khabole khubona litala lyefwe lya Muluya wakati niye Wamalwa katilila Baluya bosi omunyolo karera kumusasho kapamo oli khwabilika siswa kekhola Walunabe niye wapile Wetangula liye mpaka kamunula sisala mala abula chiso nawelesya omunyolo wewe bali James Orengo. Niye wapile Chris Wamalwa oyusina khumukongano omwana omuwelesa bali Musisula kapa kakweyi khubela omundu yosi ali nesisa tawe. Malala wakhamano abanga khumukheba bele muserukho yefwe yeno omusakhulu uyo andi umukinyikeu lakini umunyola akhakhina bukhina bwe bakolongolo ne babola bali luswa luwangala nelwakhola rurye neluwera ta. Limalilisa omwami seneta nenya khubolele ndindi omundu wesulumumbu yuno kumwaka kuno niko kwolile newenya khwirefukho omwana wa papa mulala kemane lichembe okundi kemana kamechi kabilile okundi katila sinanu kumwini ta namwe watila busa esimba endayi khubesa omanye efukha erarura wana ta. Nono omundu yuno kekhupa musipwoni mala nibyo alakholanga bimayanu sana ketile khubana befwe munali khakenda nabo tarehe 9 kumwesi kwa 8 buli witilile khumunyolo mumuyilengo mwawulile benga baloma bali Kenya Kwanza arambe limalilisi mukhebirira mutu wa Barasa ino ta omwana yuno omunyintafu mwawulile
Thank you.
omwami lino senibirira ta efwe ne Barasa nibo bawoyile bikutu mwikosi nokenda muno Eugene nga kama mukimilili abakasunila libumula khubela omwana niye bakhabita ta nabamwele chikhafu ata samanyanga ekhafu ndala sinerangira bakipa litosi tawe. Mala khwakhole kamakaso kano for long. You can't be powerful. In Kibaki you are a minister. In Uhuru government you are a minister. Sayi khonyemelea omundu bali Mukhisa Kituyi kecha muno ata sakomba khechota mala akhoma Didmus Barasa nende maendeleo nikakholile kano akhekha mundeke tali kemile bu president khane niye namakhala womusinde wekhunyanja okwaleyi khwakhwewulilila. Harambee!
Kenya Kwanza.
Asante sana.
Patia Mheshimiwa Chris Wamalwa. Naomba waheshimiwa muwe wafupi wafupi kwa sababu tuko wengi.
Haya. Haya, haya, Kamukuywa oye! Ford Kenya oye! UDA oye!
Oye.
Basi mimi naitwa Chris Wamalwa, mbunge wa Kimilili, na vile vile I'm the incoming governor wa Trans Nzoia County. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kuambia ya kwamba kule Trans Nzoia sisi tuko Kenya Kwanza, na ule mjamaa mwenye anasumbua watu akitoka Trans Nzoia akikuja huku akisemenya semenya, huyo mjamaa tutamnyorosha kule Trans Nzoia, mniachie mimi. Mumesikia hiyo maneno? Mwaulile kama wako. Sisi 2013 tulitembea na Raila, 2017 tukakuwa na Raila Odinga, na Raila alisema amebaki na risasi moja, na hiyo risasi alifyatua 2017. 2022 tunataka tutafute vijana wenye wako na risasi. Sa wenye mundu uli ape suti hana hapamsa bila kitu. Sisi tunaambia Raila 2022 hatutakubali project. Tunaambia His Excellency President Uhuru Kenyatta, 202 tulikuwa na project ikaanguka chini. 2022 Wakenya wanataka ule president amechaguliwa na watu. Mtajua kwa president wa watu. Sisi tunataka tuombee William Samoei Ruto. Mlimu aulile. Usabile nanu. Aya, Nyasaye alinda Ruto, Nyasaye alinda Ruto. Raila bolaleja, anyola Ruto weghale. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tia hapo mwenzako, huyo ni mbunge wa Sabatia, Mheshimiwa Alfred Agoi.
Asante sana, asante sana watu wa Kamukuywa, harambee! Harambee! Kenya Kwanza!
Kazi ni kazi.
Kenya Kwanza.
Kazi ni kazi.
Asante sana. Mimi ni Mheshimiwa Alfred Agoi, mbunge wa Sabatia, mbunge wa Musalia Mudavadi, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, gavana wa Kenya Kwanza katika Vihiga County. Mimi nimekuja hapa kuambia salamu za Vihiga ziko na nyinyi, mmekubali? Na watu wa Vihiga wamesema wako Kenya Kwanza locked, na wameonyesha kwa vitendo. Walikuja huko, Gavana Joe alikuja, Mheshimiwa Sabina walikuja, walikuwa wamedanganywa hiyo ni bedroom ya Raila Amolo Odinga. Walifika wakapata hakuna mtu wa kuhutubia. Hapo ndio wakasema hii ilikuwa uongo, ile watapita ni kuiba kura. Mlisikia wakisema wataiba kura? Walisema wakiwa Vihiga, si ndio? Sasa sisi tuliwaambia tuko gangari, kura ikiibiwa tutamenyana nao mundu kumundu. Na tena wakasema wamekosea. Sasa gavana wenyu Wangamati akuje, Oparanya, Ongwae, Ojaamong wakuje wajaribu raundi pili. Wakakuja tena wakafukuzwa, wakaambiwa hapa ni Kenya kwa.
Kwanza.
Mimi naomba nyinyi watu wa Bungoma, watu wa Kamukuywa, muonyeshe kwa vitendo. Fungeni Bungoma County ikiwe Kenya Kwanza 100%. Kwa sababu tunataka gavana mpaka chini awe kiongozi wa Kenya Kwanza.
Iko
Asante sana. Mimi naombea tarehe 9 mwezi wa 8, mkiamka asubuhi uwe naimba tu Kenya Kwanza, Kenya, kwa sababu tunataka tufufue vibanda yetu, tunataka Pan Paper ifunguliwe, tunataka Mumias ifunguliwe, tunataka vijana mpate kazi, tunataka vitu zote zikuwe sawa sawa, na hiyo itatokea tu kwa sababu ya Kenya Kwanza.
kwanza. Kwanza.
Hawa watu wa Azimio tayari President Uhuru Kenyatta ako na serikali nusu, Raila atapata yake nusu. Nyinyi mtapewa nini kama Waluhya mkienda kwa Azimio? Sisi tuko Kenya Kwanza kwa sababu nusu ya serikali itakuwa Wetangula na Mudavadi na nusu ya serikali itakuwa ya William Samoei Ruto, na nyinyi wote mtafaidika. Mungu awabariki.
Patia mbunge wa Kabuchai.
Weka Kamukuywa mulembe. Lembe swa. Mulembe mia. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ukiongoza hii kikosi, nataka nihakikishe leo kama wewe tukichukua serikali tarehe 9 mwezi wa 8, tuende Nairobi tung'oe mfumo ya CBC inasumbua wazazi hii Kenya mzima. Jambo lingine, bandu befwe mulembe, babasyefe bosi mukho mwenya chindebe, obele khu UDA, obele khu Ford Kenya, obele khu ANC, tufanye kampeni yetu kwa amani, kwa sababu hii nyumba ni kubwa.
Lembe.
Tukichukua uongozi, nyinyi mtakuwa ndani ya serikali.
Ndani ndani.
Hanu base mulembe, esoso niye chairman, eso niye baole bu chairman wa tarehe 11, niyo omwana Kenneth Makelo Lusaka alikho kama Kamukuywa nano ehe pole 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 paka eboma nekhusindwa khuba gavana we Bungoma. Babasye bali ano, babasye bali ano, wanda yese yali anano omanyile khukhola bola bungali ta, ese omukatolika mbolanga bungali. Wanda yese Zakaria Barasa, you are my friend. Nenya khukendela halala bandu base mulembe, nenya khukendela halala. Omwami Lusaka nga abukula bugavana nekhukhura muofisi uba minister noongoza sibala sino, okharura musiama ta.
Thank you.
Limalilizi bandu befwe, enye muchuli Jumapili efwe khukhacha khubukane muchuli mwimbanga kumwenya bali kitu kani kitanitenga na huyu mwokozi wangu, kani kitanitenga na huyu mwokozi wangu, kitu kani kitanitenga na huyu Ruto wangu, tukani kitanitenga na huyu Ruto wangu. Ni Raila, hapana, tumekataa kabisa. Wele Mungu akemwe chihabiko nemucha khupa kura ya bubunge mukhebila Didmus Barasa ta.
Asante.
Omwana oyo yomoki kasomyanga kamakhuwa mbunge, Chile khusomya mbunge emanya lukali nese sinyanyakho lusunga nyanyanga wala onala chikhala muwekho.
Patia Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi wa kwanza.
Basi basi basi, Kamukuywa mulembe. Mulembe Kamukuywa.
Lembe.
Muli balamu.
Yeah.
Sekhwechile.
Wechile.
Khwechile muse khwechile.
Wechile.
Ne musima papa Roma kama khubola Kenya bwa khukholenga bandu ba Western Kenya. Afadhali kama khuwa kaliyo kataru lyebweni khuli nende bachurusi nomuchurusi we kwanza kabisa gavana wenyu wano mwawulile gavana wenye muchurusi okundi bali Eugene Wamalwa khwama Trans Nzoia.
Yeah.
Musikubali kakhaba bali abele wakhakila khuchakhoyo kamakhuwa kembolea kamakhuwa kekembolea ba DAP tokeni huko, mnatoka huko, mnatoka huko.
Kabisa. Yeah.
Fe khwenya sayi Kenya Kwanza wetangunali anano mutapati aliyo Rupe. Nataka niseme kwamba hawa wawili ndio viongozi wetu wa Trans Nzoia, viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi. Kwa hivyo naomba watu wa Kamukuywa kwa heshima, tumeteseka ya kutosha kama wandu wa Milembe. Kuza khulu kuno sokukhumwira habundu tawe, kuichano sokumwira habundu tawe. Ni project ya nani? Ya Uhuru wa Kenyatta.
Kabisa.
Kwa hivyo bandu base be Kamukuywa, Bungoma, mimi Trans Nzoia tumemaliza. Vile ndugu yangu Chris alisema, Trans Nzoia tumemaliza, hakuna mambo mengine huko, ni Kenya Kwanza. Mtafanya hivyo?
Ndio.
Mlakhola mlio ndola khumikhono khole ba
Yeah. Thank you.
tunaendelea vizuri. Wela mulindeko. Asante.
Patia Mama County. Patia Mama
Be Kamukuywa mulembe, mulembe swa, mulembe mia.
Mlembe. Sasa. Mia mia.
Luno khwabarerere Kenya Kwanza mwasangalile.
Eh.
Ese nga mayi we county nenya khubukula nafasi ino khubola ndi bandu be Kamukuywa party leader wange bakubaliye Kenya Kwanza. Semwafukilile?
Eh.
Semwafukilile?
Eh.
Arusi ilikho khunetambanga omukesya.
Sawa.
Babandi nibo mulabonanga ba DAP bano sebalisa bakesya befwe. Semwabona no sisyama syanulile.
Eh.
Kenya Kwanza nose yanulile.
Kabisa.
Bakhana semwabona nga bechule sayi becha khukesya mayi wambilyanga.
Eh.
Ese ndikho mbakaribisya musyama khukende khuche.
Eh.
Mala khwime. Mwabona nano. Ese nenya khubasima sikila mwechile sanga banuna mwesi. Enywe muli bangali mala nenya khukendela alala tarehe 9 kumwesi kwa 8 abasa khuchila alala.
Asante.
Benga bakhema ne Ruto. Asandiko.
Thank you. Sasa nitamuita Mheshimiwa Oscar. Wa.
Harambee. Tukisema harambee mnasema Kenya Kwanza, sawa sawa. Tukisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Tukisema kazi ni kazi mnasema pesa mfuko. Harambee. Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisa wainue tu mikono, watu ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawauliza, mko rada? Mko rada kabisa? Mko rada? Si mnaona Weta ako hapa? Si mnaona Weta ma DVD ako area? Na Asola mwenyewe ako area? Mimi niwaulize nyinyi watu, kama siku ile ma DVD alikuwa anasukuma mtu wa Azimio, kama siku ile Weta alikuwa anasukuma mtu wa Azimio na hakupita kura, atapitia wapi leo? Kuna mahali watapitia? Kuna mahali watapitia? Mimi nataka niwaambie maneno matatu, na vijana nataka msikize vizuri.
Ile shida tuko naye Kenya hii, shida yenye tuko naye Kenya hii, tuko na shida moja kubwa sana. Tuko na watoto wa familia tatu wenye wanafikiria sisi ni wafanyakazi yao. Mimi nataka niwatangazie hapa tukiwa Kamukuywa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 serikali inaenda kutengenezwa na watu hawana viatu, watu wako na njaa, watu wenye hawajui bei ya mkate, ndio hao wanaenda kutengeneza serikali. Tunaelewana? Na ndio unaona sisi kama Kenya Kwanza tuko na sera zetu. Mumesikia vile Babu wa Roma amesema ya kwamba tunataka kila Mkenya aende hospitali atibiwe na arudi nyumbani. Tunataka kila mtoto wa Kamukuywa aende shule asome kama mtoto wa Weta, kama mtoto wa Uhuru, kama mtoto wa Sudi na arudi nyumbani. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mtu Kenya hii anakula anashiba. Ile matatizo kubwa tuko naye Kenya hii sio kwa sababu watu ni wajinga, sio kwa sababu watu wanapenda kufanya uhalifu, ni kwa sababu mnajua ule mtu anatuongoza saa hii, na Wakenya wasikie vizuri, ule mtu anatuongoza saa hii, mjiulize maswali. Huyu mtu amekuwa rais kwa mwaka 10, anasukuma huyu Raila kwa nini? Na ile siku ingine alikuwa anatuambia Raila Odinga ni mlevi, Raila Odinga ni wazimu, Raila Odinga ni mganga. Na Raila mwenyewe pia alikuwa anatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, sijui macho ni nyekundu, ama ilikuwa Kenya gani? Haikuwa hii Kenya walikuwa wanasema? Si ilikuwa Kenya hii? Na ndio mimi nataka Wakenya wajiulize, ni kwa nini matajiri wote wanasukuma Mzee Tinga? Kwa sababu wanajua Mzee Tinga amekuwa mzee, ako na mwaka 80, na hao ndio bado waendeshe steering ya Kenya hii. Tunataka tuwaambie Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Wakenya walikuheshimu wakachagua baba yako. Wakenya wamekuheshimu, wamekuchagua kwa mwaka 10. Kama unataka heshima, hiyo pesa yetu umechukua. Hiyo bei ya maziwa wanatununulia na shilingi 35 na unaenda kuuza shilingi 120. Ile fiti yote unafanya, hata hiyo mama wa Kericho umefungia yeye jana kwa sababu unataka kujenga factory nyingine ya pombe. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu, ukitaka heshima, enda tu polepole na hiyo mali yetu ukule polepole, wachana na Wakenya tafadhali, wachana na Wakenya. Ya pili, kwa sababu tuko Kamukuywa hapa, nataka msikie vizuri. Mnajua Eugene Wamalwa? 2013 Eugene Wamalwa alipotea, hakuingia kwa penye serikali inaenda, akakuja kwa serikali kwa mlango ya nyuma. Juzi 2017 same same akakuja kwa serikali. Mimi nataka niwaambie Eugene rafiki yangu kushinda nyinyi watu wa hapa. Nyinyi hamjui Eugene. Eugene anapenda tumbo yake kushinda kila kitu. Anajipenda kushinda. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkikuja kwale kwangu Kapseret nitawaonyesha nimejenga kanisa hii, nimefanya ile, nimefanya ile, nimefanya ile. Mimi nataka uende Trans Nzoia uliza Eugene amefanya kitu gani. Kazi ya Eugene kuja kuwadanganya hapa Kiluya, kuwaimbia hapa, alafu akuje na mlango wa nyuma, tena apate bendera akule mwaka 5 tena arudi hapa. Mko tayari na hiyo maneno? Wangapi wanasema akina Eugene waje kutukon? Hiyo chama ya Eugene inaitwa DAP. Mutake mjue na msikie vizuri. Hiyo chama ni ODM. Hiyo chama aliambiwa na Uhuru na Raila wasindue kwa sababu Weta na ma DVD wamejipanga na Asola, wakamwambia yeye tumie mlango ya nyuma ati ndio tu convince Waluya. Nyinyi bado mtakuwa convinced? Bado mtachanganyikiwa? Wangapi wanasema Kenya kwanza? Nataka nione wote kwa mkono watu wanasema Kenya kwanza. Ya mwisho, mumeona hao watu wa Azimio? Mmewahi wakiwa na sera yoyote? Juzi rungu yangu hapa mwana wa Roma alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba. Ma DVD alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba. William Ruto alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba siku ile ingine. Saa hii vile tumeungana wanaanza kusema ati hao wanabwega. Hawa ni maumbwa. Umesikia mtu anabwega hapa? Umesikia mtu anabwega hapa? Na ndio mimi nataka niambie Raila Odinga na Junet Mohamed, mkuwe na sera ya kuuzia Wakenya. Mwache tu mkisimama Weta, mkisimama William Ruto, mkisimama Didmus Barasa, mkisimama ma DVD. Hiyo akili yenu bado mnataka mtafute boardroom nyingine mwende mkae ndio mupate namna na sera yenye mtakuja kutuuzia.
Jana wamekuja hapo wametusi Didmus kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nilikuwa naambia Didmus, sasa wewe umekuwa mtu mkubwa, ukiona Tinga anaongea juu yako, wewe ni mtu mkubwa sana, usijali. Sasa uko kwa ile liki inatakikana. Na ndio mimi nataka niwaombe hivi. Tunataka tuambie hawa wa jamaa wa Azimio, mjipange, kwa sababu tumekuwa Mombasa wamesema maneno ya Azimio hawataki. Tumekuwa Central wamesema maneno ya Azimio hawataki. Tumekuja hapa, mimi mwenyewe nimetembea hapa, nilikuwa nataka nisikize vizuri. Kumbe hata nyinyi Waluo wenyewe mmechanuka sana. Kumbe mmejua wale watu ni wakora. Harambee! Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Vijana wengi wako hapa, hawana kitu kwa mfuko yao. Ni ukweli ama ni uongo? Vijana wengi wako hapa, hata hawezi wakapeleka demu kwa hoteli kulia chai na maandazi wakichu demu. Kwa sababu ya familia moja wametukalia. Hawa ndio wenye mabenki zote, hawa ndio wenye mashamba zote, hawa ndio wenye mabiashara zote Kenya hii. Tunataka tuambie hawa, hata hawa vijana wako hapo wanataka kuoa na wafanye harusi na wazae watoto na walishe watoto wao na wapeleke watoto wao shule. Tunakubaliana? Vijana si mko wengi hapa sana, hata huwezi katia demu kwa sababu hauna namna. Mademu wengi wako hapo wanaongoja kukatiwa wakatiwi kwa sababu hawana namna. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Harambee! Mimi nataka nione kwa mkono ishara ya Kenya Kwanza. Muoneshe hiyo Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa nawaitia kijana yangu mbunge wa Kiambaa, anaitwa Kawanjiku.
Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi, ni kazi samfuku. Mimi yangu ni kukuja kuwahakikishia watu wa Bungoma na sana sana watu wa hapa Kimilili. Mkiniona hapa nilichaguliwa mwaka ambao uliopita. Nimetoka kaunti ya Kiambu, tumetoka kaunti moja na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na pale tulinyolosha Jubilee na ikarara fofofo hata hiamuki tena. Sasa huko tumerock mlima yote, kula yote tumefungia, tumepatia William Samoei Ruto na Kenya Kwanza. Hapa Bungoma mmejipanga na Kenya Kwanza. Watu wa Kenya Kwanza, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana. Hawa watu raundi hii tumewaambia, mjinga akierevuka mwerevu yu mashakani. Wametukaria kwa miaka mingi. Kazi yetu ni kuamka na kupiga kura, lakini raundi hii ni sisi wenyewe tutajipigia hizo kura. Tupigie mtoto wa maskini, mtoto ambaye mama yake hajulikani ni nani, baba yake hata kwa Google hajulikani, tumwambie aketi kwa hiyo meza. Ndio matajiri wakigawa keki ya hii Kenya, hata yeye pia anachukua keki anatuletea sisi maskini. Ndio tutengeneze uchumi na mambo inaitwa bottom up, ya kusaidia mama boga, kusaidia jamaa wa bodaboda. Wamechukua pesa zetu wametuweka kwa CRB. Raundi hii hata ukitumiwa pesa lazima uambie mtu usiweke kwa hiyo, hii iko na Fuliza. Tunawaambia raundi hii mambo itabadilika, wimbo utabadilika. Na hii kiburi na maringo mingi wako nayo ati wataiba kura za Kenya Kwanza, tunawaambia walishindwa na kijana ya single mother kule Kiambaa. Ni kura ya Kenya Kwanza wataweza kuiba kweli? Hawawezi. Tukishikana na Wetangula, tumeshikana na ma-DVD na William Samoei Ruto na viongozi wa mlima, sisi kule tumerock. Bungoma mumerock. Tuonyeshe kura za Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Thank you, thank you. Sasa ninampatia bullfighter wa Kakamega, Boni Khalwale.
Vana veru Bungoma, mirembe, mirembe, nyangane bandio, nyangane bandio, nyangane bandio, Nyangane bandio. Wewe Mluya sikia, Kamukuywa village is a historical village in our community. 20 years ago, wakati kama huu, Michael kijana Wamalwa kama amelala, alitua hapa Kamukuywa akifanya safari yake ya mwisho dunia ya Mungu. Mike amelala, Wetangula amesunguka, Mudavadi amesunguka, viongozi wetu wamesunguka wote, Waluhya tukisambaratika. But 20 years later, Mungu yuko, viongozi wetu wa kisiasa wote tunazungumza lugha moja. Bana berulili, Kenya has now gone back to factory settings. Kwa nini? 1963 baba ya Uhuru Kenyatta na baba ya Raila walishikana wakatengeneza serikali, wakatuibia mashamba yote Kenya hii. Mumbuliranga, mimi nimelala nikafikiria usiku 4 years ago, nikajiuliza sasa watoto wa waizi namba moja wameshikana na sisi watoto wa maskini tutaenda wapi? Wakati nilikuwa nahangaika nahangaika, bali oye, nikamuona Henry Pius Masinde Muliro akaniambia yeye Masinde Muliro during the day of factory settings, yeye alikuwa na jirani wetu Mkalenjin Daniel Toroitich arap Moi, mtoto wa Moi ambaye ni ya ukweli, mtoto wa siasa, sio Gideon. The political son of Daniel Moi is William Samoei Ruto. Ameshikana na sisi bila baba yake alishikana na baba wetu Masinde Pius Muliro. Baluya, sasa nataka utamani kitu yenye nasemwa Mluya kwenda kwa serikali. Mluya akienda kwa serikali inamaanisha kabila zingine zikipata kazi, when they get jobs, na nyinyi Waluya mtafanya nini? Mtapata. Inamaanisha barabara zikiundwa Kenya hii, na sisi barabara zetu zitatengenezwa. Inamaanisha wakati wanafungua factories, na sisi Nzoia yetu, Mumias yetu, Malakisi yetu pia zitafunguliwa. That is the meaning of going into government. Na wewe sikia, kuenda katika serikali lazima upige hesabu vizuri. Hapana hesabu ya kina Eugene Wamalwa. Hesabu yenye tumepiga inalingana na katiba mpya. Katiba mpya inasema ukitaka uongoze hii nchi lazima you must control over 24 counties. Mount Kenya iko na counties 8. Rift Valley iko na counties 14. Zote ngapi? Ngapi? 22. Sisi Western tuko na counties 4. Ukiongeza zinafika ngapi? 26. Alafu ukiongeza Nairobi zinafika 27. Sisi Kenya Kwanza tayari tuko na 27 counties. It means at 6 a.m. in the morning tutakuwa tumetengeneza serikali. We have won. Asanteni sana Mheshimiwa Wetangula. As I did in Bungoma that day wakati wa NASA, I do it here now again. Waluya, mnataka tujipange ama tupangwe? Nyinyi mnataka mpangwe? Thank you. Kura ya president wa Kenya, Mheshimiwa Wetangula is here, Mheshimiwa Mudavadi is here. Mkienda Nairobi, Wetangula na Mudavadi, msichezeshwe interview. Very quickly, Ruto akikaa kwa kiti ya rais, na wewe Wetangula ukamate yako, Mudavadi akamate yako. Ukienda Baluya oye! Ukienda Kitale, kiti ya gavana Chris Wamalwa akae kwa kiti. Ukienda Bungoma, kiti ya gavana Lusaka akae kwa kiti. Baluya oye! Na wakati unakuja the commercial capital ya Baluya, mwanaume Mwenye atakaa kwa kiti anaitwa Dr. Boni Khalwale. Omusata wa manager. Thank you very much.
Haya haya, sasa nitampatia former deputy governor wetu Hillary Changwony. Hillary, dakika moja tu, alafu wale wagombeaji muwe tayari, tafadhali museme jina na ile mnatafuta.
Babandu befe mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te. Mimi niwakumbushe majina. Mimi ninaitwa Hillary Chongwony. Mimi ndiye nilikuwa mtu wa mkono wa Ken Makelo Lusaka. Watu wangapi wanasema Lusaka alifanya kazi? Watu wangapi wanasema Lusaka arudi? Mimi ndiye nilikuwa ambaye nilikuwa napigia ndume kelele. Unajua, katika harakati za kulima Bungoma County lazima kuwa na watu wawili ambao wanaenda kwa shamba. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anatembeza ndume. Mtu wa pili ni yule anashika jembe. Basi kidogo kidogo namalizia. Sasa wakati ambapo mimi nilikuwa napiga ndume, Lusaka alikuwa ameshika jembe vizuri, na tukalima kila mahali ikaonekana. Hii Bungoma tukilinganishwa na mahali pengine kaunti nzima nchi yetu ya Kenya, tulikuwa number 1, number 2, number 1, number 2. Sasa tunataka kuleta heshima ile irudi kwa Bungoma County, na itarudi kupitia kwa Ken Lusaka na Hillary Chongwony. Kwa sasa Wangamati ameshika jembe, Ngome ametoroka. Tarehe 9 mwezi wa 8, wangapi wanasema Kenya Kwanza? Asante, Mungu awabariki na tuwe pamoja.
Wape